Naitwa Lilian Komba. Leo nimewiwa kushiriki mashindano haya ya Tulia Marathon. Ni mara yangu kama ya tatu, lakini kinachonisukuma zaidi actually ni katika kuboresha afya yangu. Nimekuwa nikifanya jogging mara kwa mara kwa ajili ya kuimarisha afya. Niko fiti na nitamaliza kilomita 5 leo. Asante kabisa.
Naitwa Dr. Uwesu Mchepange, mimi ni daktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Niko hapa katika tukio la Tulia Marathon. Hili ni tukio la kila mwaka na nimekuwa nikishiriki kila mwaka kwa ajili ya kuimarisha afya. Mimi ni mtaalamu wa afya na katika afya tunahimiza sana masuala ya kujikinga na maradhi mbalimbali. Tunapendelea sana watu wajikinge na maradhi mbalimbali kuliko kuja wakiwa tayari wana maradhi kwa ajili ya kutibiwa. Kwa hiyo mimi ni mdau wa mazoezi na nimekuwa nikishiriki katika mazoezi binafsi pale katika hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya tuna klabu yetu ya MZRH Jogging Club. Kwa hiyo watumishi wa afya wa hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya tunafanya mazoezi katika hali ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo inatufanya pia afya yetu iwe imara na tuweze kushiriki katika matukio kama haya, mashindano kama haya ya Tulia Marathon. Na kila mwaka mimi binafsi nashiriki na watumishi wenzangu wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya pia wanashiriki katika tukio kama hili.
Mimi naitwa Harriet Ntukula. Mimi ni mmoja wa washiriki ambaye nimeshiriki vizuri na nimeshinda medali hii ya kilomita 5. Nimefurahi sana siku ya leo, kwa kweli tumeenjoy sana, Tulia safi.
Mimi kwa majina naitwa George Azizi Mwankejela, ni mwenyekiti wa umoja madereva Mbeya Tukuyu na Kyela ambayo ni Mbetuke. Nimekuja kushiriki hii marathon, nimeona ina muhimu sana kwa sisi madereva kwa sababu wengi madereva huwa tunaugua ugonjwa wa mgongo, lakini najua kwamba nashauri serikali kama ingewezekana tukafanya mara moja kwa mwezi ingetusaidia sana, kwa sababu sijafanya mazoezi kwa muda mrefu, lakini kwa siku ya leo naona mazoezi haya yamenisaidia na niona mwili uko vizuri sana. Kwa hiyo nashauri madereva wote wangefanya mazoezi hata mara moja kwa wiki, ingetusaidia kutengeneza mwili wetu kiafya. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Michael Duncan Mbetwa, ni makamu mwenyekiti Umoja wa Madereva Mbeya Tukuyu na Kyela. Asante. Mimi nielezee kidogo kwamba mazoezi haya ni muhimu na tunamshukuru Mheshimiwa Tulia kwa ajili ya kuanzisha hii vitu kwa sababu vinatusaidia mwili wetu kuwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba ingewezekana hata sisi madereva tungetengewa siku yoyote ambayo tunaweza tukafanya mazoezi kama haya ili yatunufaishe katika miili yetu.
Kwa majina naitwa Kefas Changa ni Mwasote, ni diwani wa kata ya Iziwa na ni naibu meya wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa leo hapa nimemwakilisha mstahiki meya ambaye yeye yuko safari, walikuwa kupokea zawadi za kuwa washindi wa usafi jiji la Mbeya, tumekuwa wa pili. Sasa leo kwenye michezo hii nipo mimi naibu meya, lakini kwa ujumla nimefurahi sana kwa michezo hii ya Tulia Trust ambayo tupo katika uwanja wa Sokoine tunakimbia mbio leo na mgeni rasmi Kassim Majaliwa ambaye yupo hapa uwanjani. Tumekimbia kilomita 5 naye hapa uwanja wa Sokoine Mbeya. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Mimi kwa majina naitwa Magela Ndimbo. Ni mshiriki wa Tulia Action Marathon 2024. Kilichonisukuma kushiriki ni sehemu ya mazoezi ili kuimarisha afya. Unaona sasa hivi maradhi yasiyoambukizwa ni mengi, kwa hiyo tuhamasishe kushiriki mazoezi ili kulinda afya zetu.
Wito wako ni nini kwa hata watumishi wengine wa kada yako?
Wito wangu ni kwamba tuitikie wito wa viongozi wetu kwamba kila watumishi wa umma tufanye mazoezi ili kuweka miili yetu safi na kulinda afya zetu, kwa sababu muda mwingi watumishi wa umma tunakuwa kwenye viti, hatuko active. Sasa tukishiriki mazoezi kidogo tunaupa mwili wetu mazoezi na kulinda afya zetu.